Ee Bwana, nimekutumaini wewe. Ee Bwana, nimekutumaini wewe. Kwa haki yako
Unapoona kanisa limekaa pagala, endelea kulijenga. Unajenga ni hazina yako. Ujengi kwa ajili ya yule mchungaji, ila kwa ajili ya hazina yako.
Na hatuchagui, ni popote, ili mradi panapomtukuza Jehova aliye hai.
Mama umenifungia huko.
Mungu akubariki.
Basi kwa hiyo shiriki. Hatuwezi kusema niko Moraviani, sijui niko Moraviani, pakitamkwa tu Yesu.
Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Wewe ni mzaliwa hapa Ifumbo?
Amina, tuma njema. Nimezaliwa ni Mbeya, waga nimekaa sana
Ni Mbeya. Wewe hapa Ifumbo kwa kazi.
hapa. Ifumbo ni makazi. Namshukuru Mungu, sasa tumeshakuwa makao tayari. Mungu amenibariki sana, amenibariki. Si tumeambiwa utakapopakanyaga ni pa kwako.
Amen.
Ishakuwa pangu tayari. Kwa hiyo huku ndo nyumbani.
Mungu akubariki sana.
Ndo nyumbani. Amina.
Mungu akubariki sana.
Mbarikiwe na nyie kwa kuacha kazi zenu zote.
Niweze kuweka. Amina dada.
Mbarikiwe kwa kumtii Kristo.
Nani jina lako dada?
Elizabeth John Mwangosi.
Nyumba ya Bwana imekaa ukiwa. Mwasema huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana, ila nyumba zenu zinajengwa nyakati zote. Kama unavyoona kanisa linaweza likasimama mwezi, miezi miwili, miezi mitatu mpaka mwaka halijengwa. Ila nyumba zetu zinajengwa. Unawaambieje sasa Watanzania wenzako wa Kristo
Ni kusema tu wajenge nyumba kwa ajili, yani waweke hazina kwenye nyumba za Mungu, kwa sababu kizazi hadi kizazi kitaenda kukaa pale. Waweke tu hazina, wasijiwekee hazina duniani hapa kwa mambo mengine, mambo yao, waweke tu watu hazina kwa ajili ya Bwana.
kwa ajili ya Bwana? Mungu akubariki sana kwa kutupokea watu wa Mbalizi wa kanisa la EAGT. Na mimi nakuombea kutoka ndani mahali pale kanisani pale kunaposali. Mungu akuinulie ndoto, akuinulie ndoto namna gani kuikabili kazi ya Bwana iweze kufanyika kwa wakati. Mungu anaongea na mtu huyu mmoja amtume. Wengine hawa hata kama watakufuata, lakini Mungu ameshaongea na wewe. Wengine wanao wakiinuliwa, lakini angalia wewe, Mungu anakutuma uifanye kazi hii. Mwambie Mungu lile kanisa nilijenge. Mimi Mungu nilijenge kanisa.
Mimi hata hivyo natamani sana na mimi nijenge, niweke msingi.
Jenga lile kanisa pale.
Amina, amina.
Nakukaribisha Mbalizi. Simama kinyume chake. Majirani wabaya wamesimama kinyume chake. Kwa nini yeye? Nami namuopea upanga ukatao kuwili, ukasimame mipaka ya mwanamke Yesu, ukasimame mipaka ya huyu mwanamke Yesu aliyetoa sadaka ya kujenga madhabahu yako, ukambariki Mungu, ukamtokee malango yake yasiyo na ukiwa, malango yake ya miliki, malango yake yatawale. Naye mtu huyu akapewa majina mazuri, majina mabaya yakafutwe, ya kuitwa masikini, ya kuitwa kufeli, ya kuitwa magonjwa yakafutwe kabisa. Kazi ya Mungu endelee kusonga mbele. Na leo ni siku ya Pasaka, kwamba Yesu amekufa. Wewe hii sadaka yako unaisemea nini kwa hii siku ya Pasaka ambayo Yesu amekufa kwamba alikufa? Na leo watu na sherehe hizo kwamba amekufa, alikufa. Ina maana sadaka yako hii unaisemea nini?
Sadaka yangu ni Mungu anibariki biashara yangu, malengo yangu yatimie ninayoyapanga, na amani katika familia yetu.
Mungu akubariki. Tunashukuru kwa kuwa ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi 5:5, walipopeleka sadaka zao kwa kuhani walizisemea, na umejisemea sadaka yako kwamba ninaamini hii sadaka imebeba maombi mengi kuliko uliyozungumza. Imebeba maombi zaidi ya hayo uliyozungumza. Kuna mengine uliwahi sema tu katika mawazo yako kumwambia mtu, lakini sadaka yako leo inayabeba yote kwamba Yesu, kwa kuwa unafufuka, fufuka na hili jambo, kwangu likufa ukakamilisha tena kwa faida, lije kwa sura nyingine tena. Mungu akatenda zaidi ya haya. Ongeza sauti, ni sauti zinaenda Tanzania nzima. Unawaambia nini? Hii kazi unayoifanya hapa Tanzania nzima wanaona.
Unawaambia nini wenzako kwenye kazi za library popote walipo?
Naombea waweze kuwa na moyo mwepesi ili waweze kuwachangia yani watu wenye mahitaji na watu ambao wanahitaji msaada kwa wakati, na wasisite kuwachangia kwa wanaoomba ili waweze kupata baraka zaidi kwa Mungu.
Mungu akubariki. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Joseph Lester Ndongo.
Joseph
Lester Ndongo.
Aminukiwa hapa Ifumbo.
Mimi
Wewe
ni mzaliwa hapa.
mzaliwa hapa. Mungu akubariki. Mungu akukumbuke sana. Mungu akuheshimishe sana. Nami nakuombea ujana wako uzidi kustawi. Mbegu mbaya kizazi hiki isirisishwe kwenye moyo wako, bali baraka za kimbingu zikufunike. Ubarikiwe sana. Amen. Mbele zako tena. Frengi ameifanya kazi iliyo njema. Frengi amejenga nyumba ya ibada. Frengi amekutukuza Bwana. Yeye na nyumba yake amekuheshimu. Amefanya jambo la thamani malangoni pako, e Yesu. Kambariki Frengi. Fukuza uharibifu unaokuja kwa siri, vikao vya wachawi na mizimu vinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Amekuheshimu e Bwana, na ukamheshimu. Mlango wake e Mungu asigusa mchawi wala pepo wala mzimu wala msukule, bali damu yako Yesu ya Kalvari ikasimama malangoni mwa mtumishi wa Mungu. Amekumbuka kifo chako kwamba mimi ni Frengi, nitakumbukwa nini mbele za Mungu, nitajibu nini? Na natoa sadaka ikawa sehemu ya kujibu maneno ya Mungu. Ukambariki, ukamtunze mtumishi wako Mungu, ukampe fedha ya kushikika na kugawika malangoni mwake siku zake zote. Naomba chache Mungu nimeomba kwako upate kumbarikia mtumishi wako Mungu. Amen. Baba Mungu mtakatifu, mtakatifu, tazama wanawake hawa wameshika sadaka kwenye mikono yao kwenda kujenga hema lako e Bwana. Wanakumbuka kifo chako Yesu kwamba ulikufa. Wewe ni mti uliokatwa e Bwana, sisi ni matawi ya mti wako uliokatwa, tunachipuka tena e Bwana. Tunafanya kazi za asili ya mti uliokatwa. Ulifanya kazi kwa ajili ya watu wengine, haukujisifu wala haukujivuna, nasi hatujisifu wala hatujivuni. Tunakupa sifa na utukufu Bwana. Bariki mama huyu, bariki dada huyu, bariki mtoto huyu, bariki matumbo yao na kuyatakasa tena. Wakaitwa wanawake, heri wabarikiwa, heri wamiliki na Bwana, heri watawala na Bwana. Nami nafukuza kila maneno yaliyonenewa usiku wa manane, wachawi waganga wanyamaze kimya, misukule mizimu inyamaze kimya. Yesu Mwokozi, sikia kuomba kwetu. Wewe ni mwaminifu, unapendezewa na mtu wa sadaka, na pia mtu amebeba maombi mengi. Sikia maombi ya wanawake hawa, rejesha hatima zao, rejesha Bwana ndoa zao, rejesha watoto, rejesha biashara, rejesha Mungu amani, rejesha Mungu. Tumefanya maombi Mungu kwa sehemu ndogo tu. Mungu wetu, sadaka hii imebeba maombi mengi na kukamilisha mahitaji yao ya kila siku. Amen.
Pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Naye Mungu
Kwa ajili ya kazi ya Mungu wanakuwa na watu kama sisi.
hakuna kuhuzunika, wanaomtumaini
Amina. Ukiwa na imani ukawa mtoaji unaweza ukabarikiwa. Unawashauri nini watu hao wanaosuka? Kwa kuwa wanashikwa hivi vitu na watu wengi, wao wana imani gani? Wamwamini Mungu. Maana hivi vichwa unaweza kusuka mtu ambaye si mwaminifu akakutabiria mabaya kwenye kichwa chako, si ndio? Maana kusuka na eneo suku inategemea nguvu, si ndio? Anayekusuka ana nguvu gani, si ndio? Yaani ana mamlaka gani? Na wewe unayesukwa una mamlaka gani? Kwa hiyo katikati yenu mmoja akiwa na nguvu ndogo, mwingine anaweza kumtawala mwenzake, si ndio? Kwa hiyo nawaambia kwamba watu hata wanaosukwa wamheshimu Mungu, wawe na hofu ya Mungu. Mungu akubariki sana. Naitwa Samuel Mahalende, EAGT Mbalizi. Unaitwa nani? Subira
Wanaume
Manfred. Mungu akubariki sana.
Wanawake tuseme furaha ni furaha.
Mama, watoto wangapi? Mungu akubariki sana.
Milele yote tutacheza, tutakuwa na furaha, furaha idumuyo.
Unawambiaje?
Mungu ni mwema, tuendelee kufanya kazi ya Bwana, Mungu atawabariki.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Anita Ilomo.
Anita Ilomo. Ukiwa mkazi wa Ifumbo hapa hapa.
Of course ni mkazi wa Ifumbo kwa sababu
Amina. Anita Ilomo. 07.
Kwa hiyo safi mioyoni